Mpendwa mtazamaji, tunaendelesha somo letu hapa sasa. Tunataka tuchambue, tueleze hii vita ya Gogu na Magogu ya duniani, na baadaye sasa tutakueleza kuhusu vita ya Gogu na Magogu ya mwisho wa dunia. Lakini hii vita ambayo inataka kusababishwa na kuzuka juu ya hii ugomvi ya Israeli na Palestine inaweza kuitwa vita ya Gogu na Magogu, lakini sio Gogu, sio hiyo vita ya Gogu na Magogu ya mwisho. Hapana. Tufuatane katika hiyo audio ili upate kuelewa ni nini makusudi ya hii vita na mwisho wa hii vita ni gani. Ila tutasoma kwanza kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Ezekiel hiyo sura yake ya 38 mstari wa kwanza taendelea mpaka mstari wa 7. Na neno la Bwana lilikuja kwangu likisema, mwana wa watu, weka uso wako kwa upande wa Gogi ya nchi ya Magogi, mkubwa wa Rosi, Meseki na Tubali, na tabiri juu yake ukisema, Bwana Mungu anasema hivi, tazama, mimi ni juu yako, e Gogi, mkubwa wa Roshi, Meseki na Tubali, na nitakugeuza na kutia kulabu kinywani mwako, na nitakutoa na jeshi lako lote, farasi na wapandaji farasi, wao wote wakivalishwa kwa silaha nzima, kusanyiko kubwa, wenye kigabo na ngabo, wao wote wakishika panga mikononi. Persia, Kushi na Puti pamoja nao, wao wote wenye ngabo na kofia, Gomeri na makundi yake yote, nyumba ya Togarma pande za mwisho za kaskazini na makundi yake yote, hata watu wengi pamoja nawe. Uwe tayari, ndiyo, ujitayarishe wewe na makusanyiko yako yote yaliyokusanyikia nawe, uwe zamu kwao. 14. Kwa hivi mwana watu, tabiri umwambie Gogi, Bwana Mungu anasema hivi, kwa siku ile wakati watu wangu wanapokaa na salama, hutaijua, na utakuja toka pahali pako kwa pande za mwisho za kaskazini, wewe na watu wa makabila mengi pamoja nawe, wao wote wakipanda farasi, kusanyiko kubwa na jeshi kubwa, na utapanda juu ya watu wangu Israeli kama wingu kufunika nchi. Itakuwa kwa siku za nyuma, nitakuleta juu ya nchi yangu, ili mataifa wanijue, wakati nitakapotakaswa ndani yako, e Gogi, mbele ya macho yao. Bwana Mungu anasema. 18. Na itakuwa kwa siku ile, wakati Gogi atakapokuja juu ya nchi ya Israeli, Bwana Mungu anasema, hasira yangu itapanda katika pua yangu. Mungu atusaidie sana. Mpendwa, hii vita ya Gogu na Magogu ya kwanza inayozungumzwa ndani ya kitabu cha Ezekieli kwa hii sura yake ya 38, Tumesikia namna gani Mungu alimwambia Ezekiel atabiri juu ya Gogi. Eti huyu Gogi ni mfalme ambaye atakuja na wengine wafalme nyuma yake, watakuja kushambulia Israeli kwa ruhusa ya nani? Kwa ruhusa ya Mungu. Wataishambulia, na baada ya kushambulia wataishinda. Itakuwa ni makusudi ya nani? Ya Mungu. Eti na baada ya huyu Gogi na Magogi, maanake hii nchi, hii puissance pamoja na wenye bako nyuma yake, wakati batashinda Israeli, nyuma ya pale Mungu ataletaka hawa nao kuangamia. Hatujafika pale, tuanze kwanza tukueleze kisiasa. Israeli ni roho ya Marekani. Ndio maana wakati imechokozwa, hapo hapo Marekani ameingia ndani ya vita bila hata kuuliza. Israeli ni tofauti na Ukraine. Ukraine ni nchi ambayo Marekani alikuwa saidia kwa faida zake za kiuchumi, lakini Israel ni roho ya Marekani, sababu wale wasavant wengi sana wa Marekani ni Wayahudi. Ni kusema Israeli inapoguswa ni Marekani ambayo imeguswa. Ndio maana wakati tu Israeli imeshambuliwa, hapo hapo wametumana mabato ziende ziprotege Israeli. Sasa ulizo ni hili: je, Marekani itaweza kukomboa Israeli chini ya mikono ya Gogu na Magogu? Yaani hii puissance kubwa ambayo imekusudia isaidie Palestine, na bila shaka lazima ishambulie Israeli. Na puissance hii tumesikia inasomwa ndani ya kitabu cha Ezekiel kwa sura yake ya 35 ya kuwa ni mkubwa wa Rosi. Watafiti wengine wameonyesha kuwa huyu Rosi ama ufalme wa Rosi haukuzungumziwa popote na watu hawakujua ni mfalme gani. Utafiti ndio unaweza kutuleta kusema huyu Rosi ni huyu mfalme mwenye anasimamia hizi nchi ambazo haziungani na Marekani. Na tunapotazama tunatambua kuwa ni nchi ya Risi ama Urusi ndiyo inasimamia hizi nchi zingine zote ambazo zinaunga Palestina mkono. Tuingie kwanza mu point politique ama kisiasa. Kisiasa tumetaka tukuoneshe kuwa Israel ni taifa ambalo ndiyo roho ya Marekani. Ndiyo maana wakati Israeli imeshambuliwa, rais wa Marekani hakufanyisha hata kikao cha kusema nchi njo ina decide. Ni wakubwa fulani fulani wa Marekani ambao walikutana kuwa roho yao imeguswa na inaomba washambulie Palestina bila kufanya kikao. Lakini sasa hapa juzi juzi hii tarehe 1 ya hii mwezi ya 11 ya mwaka huu wa 2023, Siasa ama Congrès américain, najua kuwa Amerika ama Marekani ina parti politique mbili kubwa. Kuna wale ni wa Republicain na wale ni wa Democrat. Wa Democrat ndio upande ya Joe Biden na wa Republicain njo ambao alikuwa upande wa rais aliyegombolewa na Joe Biden, yaani Donald Trump. Unatambua kuwa ingawaje wa Republicain na wa Democrat wanapingana, lakini wakati vita ya Israeli imezuka, Donald Trump alikuwa anapigania Israeli, na kumbuka ya kuwa alikuwa amelazimisha hata Yerusalemu iwe kapitali ya Israeli kwa kingufu. Lakini Joe Biden pia naye, sababu wale watu wa Marekani wengi mizizi yao ni Uyahudi, amelazimika kuingia ndani ya vita. Lakini nini itafanya kuwa Israeli wasishindane? Nini itafanya kuwa taifa la Israeli liachililiwe na Marekani? Ni kwa sababu ndani ya hiyo Congrès américain ambao ni sous forme ya parlement, wameikala hii mwanzo ya hii mwezi ya 11 na wamedécider kuwa hawatakubali nchi yao itie pesa nyingi ndani ya hii vita ya Israel. Sababu kwa kuonesha mfano, kwa leo Marekani inafanana kuwa imeachililia Ukraine katika mikono ya Urusi ambayo iko ikiiteketeza. Sasa Israel kwa leo haifunikwe na mkono wa Mungu, sababu inategemea Marekani. Marekani ndiye aliyewatetea kusudi wapate udongo. Ndio maana Israel inategemea Marekani. Na Marekani hii sasa ni nchi ambayo Mungu alitaka aitumie kwa kusaidia mataifa mengine, lakini imekuwa sasa nchi ambayo kila machafuko imezaliwa humo. Eglise de Satan ni kule imeanzia, mariage homosexuel ni kule wanazitetea. Hii mambo ya avortement volontaire, kuruhusu kutoa mimba, ni kule wanatetea. Ufreemason ni huko madhabahu yake inakuwa. Ni kwamba na zaidi ya hayo, Marekani imekuwa nchi ambayo ndiyo chanzo cha vita nyingi, na ndiyo maana wakati rais anayeitwa rais wa parti politique ya Wademokrati inaingia, vita zinachochewa huku na kule duniani kote, sababu Wademokrati maoni yao ni kutetea nchi zote zenye zinakuwa na demokrasi, lakini wanafananaka kuwa kuzitetea, japokuwa ni wao wanachochea marebellion ili wafanikiwe kupata faida zao kupitia hizo vita. Lakini wa Republicain wao wanasema America first, manake tufanye kwanza maendeleo ya Marekani yetu, vile vingine tuviache kwanza pembeni. Ndio maana wakati utawala wa Donald Trump ulikuwa nchi nyingi hazikukuwa na vita, lakini wakati huyu demokrata amepita, ilibidi vita zichochewe tena. Ni kwamba Marekani iko chini ya laana na Israeli anamtegemea pahali pa kutegemea Mungu. Kiukweli, kungambo ya siasa, Marekani atajaribu kuokoa Israeli kama vile alivyojaribu kuokoa Ukraine toka mikono ya Urusi, lakini imeshindwa. Na kwa sasa wamekutana kuwa wamepoteza mali nyingi sana ndani ya hiyo vita ya Ukraine, na njia wanazoziendea ni kuiachililia hiyo nchi, na watakapoiachililia basi italazimika kupiga magoti mbele ya Urusi. Ni hilo hilo litakalofanyika kwa hii taifa Israel, sababu kitabu cha Ezekiel 38 neno la Mungu linaonyesha kuwa ni Mungu ndiye atakayeita Gogi na Magog. Yaani kwa kauli yetu tunaweza kusema Urusi na hizo nchi zote zilizo nyuma ya Urusi, ni Mungu ndiye atazipatia mamlaka ya kuangamiza Israeli. Marekani atajaribu, atajitahidi akomboe Israeli kutoka mikono ya Urusi na hizo nchi zote za Kiislamu za Kiarabu, hatafanikiwa. Maana itamleta kupambana ngumi kwa ngumi na Urusi, na wakati watagusana hapo itakuwa sasa ni troisieme guerre mondiale. Na kama sasa itakuwa troisieme guerre mondiale, Urusi ana nuclear, yani bombe nucleaire ambazo akizitumia anaweza kuvuta Marekani. Marekani vile vile ana silaha za nuclear ama les armes atomiques, bombe nucléaire, naye akizituma Urusi, Urusi yote inavutwa. Ndiyo maana wakati watamenyana Urusi na Marekani, itakuwa kama wako wanapigania wapi? Israel. Na hayo mapambano yao itafanya kuwa, italeta kuwa nchi zilizo nyuma ya Urusi ziingie ndani ya vita na nchi zilizo nyuma Marekani ziingie ndani ya vita. Lakini kwa sababu ni makusudi ya Mungu, parlema ya Marekani watakataa kusindikiza rais wao kifedha katika hii vita Palestine na Israel, na hiyo itafanya kuwa huenda Marekani apigane na Urusi wala amwache Israel katika mikono ya Urusi. Lakini kibiblia sasa tumesikia kuwa hii nchi ya Gogi ambayo tunalinganishwa na Urusi itakuja na Magogi. Magogi tunailinganisha na huu muungano ya Urusi na hizi nchi karibuni tano. Kwa Biblia anasema ya kuwa Gogi atakuwa Roshi, Meseki, Tubali. Hii tunailinganisha na BRIC, hii muungano ambayo Urusi imeunda ya nchi Tano: Urusi, Brazil, Inde, China, Afrika ya Kusini. Hiyo ndio mfano ya Gogi. Magogi ni ensemble ya zile nchi zingine zote ambazo zitakuya unga mkono Urusi, na hizo nchi zimetajwa: Persia njo Iran, Kushi. Kushi ni nchi ya Afrika. Hake Kushi inamaanisha nchi za Kiislamu zote za bara la Afrika. Kunakuwa pia Puti, Gomeri, Togarma ni mfano, lakini tumesema Gogi inamaanisha ile umoja ambayo Urusi imeunda, na Magogi ni hizo taifa ambazo zitaunga Urusi mkono katika kushambulia Israeli, na mlango ambao wataupokea, wataupitia ni hii vita ya Israeli na Hamas. Israeli na Hamas, maana kupitia hii vita ndipo Urusi atapata mlango, lakini kitakacho zusha kasirani ya Urusi ni wakati Marekani atashambulia Iran, sababu Iran au Persia ndiyo puissance, ndiyo nchi ambayo imesimama pa nafasi ya nchi zingine zote za Kiislamu, na ni kama ni yeye atakuwa mwongozi wa hizo nchi zote ambazo zinakusudia kushambulia Israel. Kwa ile mstari ya 16 ya Ezekiel 38, Gogu ataruhusiwa na Mungu mwenyewe kushinda taifa lake. Israeli ni taifa la Mungu, lakini Mungu ataruhusu Gogu na Magogu washinde taifa lake Israeli. Tumesikia kuwa wakati Gogu na Magogu watakapofika kwa udongo wa Israeli, kasirani ya Mungu itapanda ndani ya pua. Mungu atatumikisha Gogu na Magogu kama vile kujilipisha kasirani yake dhidi ya Israeli, sababu Israeli pahali pa kutegemea Mungu imetegemea Marekani na Umoja wa Mataifa. Ndio maana Mungu ataruhusu ipigiwe mumikono ya Umoja wa Mataifa na mikono ya Marekani, na hapo ndipo Israeli itatambua kumbe haiko njo tulipashwa tegemea, tulipashwa kutegemea Mungu. Wakati Gogu na Magogu wataingia kwa vita hii ya Israeli na Palestina, upanga wa kila mtu utakuwa juu ya ndugu yake. Maana yake upanga wa Uislamu utakuwa juu ya Wayahudi. Aseme nitanyesha mvua ya mawe, moto wa kiberiti. Hii mvua ya mawe tunaweza kuilinganisha na hizi mamisile, hizi mabombe zenye zitatupwa kuangamiza Israeli. Tumesema kuwa ni Mungu ndiye ataruhusu Gogu na Magogu, muungano wa nchi zinazopingana na Marekani, zishambulie Israeli na kuishinda. Sasa baada ya kushinda Israeli, Baada ya kushinda Israeli, ndipo sasa Mungu, baada ya Gogu na Magogu kushinda Israeli, ndipo sasa Mungu ataruhusu huyu Gogu na Magogu waangamizwe wapi? Israeli. Sasa ni kusema upande wa Marekani sasa nao utainuka kushinda hayo mataifa yaliyoshambulia Israeli. Mungu atasimama sasa kupigania taifa lake Israeli. Ataweka upinde juu ya hiyo mlima na atapigana vita mwenyewe. Ezekieli 39 mstari wa 3, hizo habari zinapatikana hapo. Kwa hiyo sura 39 mstari wa 5, eti Gogi ataanguka juu ya shamba wazi. Shamba wazi tunailinganisha tena na bande de Gaza, manake humo ndimo huyu Gogi ama upande hii nchi ama tuite basi Urusi itaanguka juu ya shamba wazi ambao tunalinganisha na bonde la Gaza. Mungu, Ezekieli 39 mstari wa 6, Mungu atatuma moto juu ya Magogi. Gogi ataanguka. Mungu anatumana moto juu ya Magogi, yani zile nchi ambazo zilikuwa zinaunga huu Gogi mkono wakati alishambulia Israeli na kuishinda. Na hii itakuwa kuangamizwa kwa Gogi na Magogi. Israeli watachoma silaha za Gogi na Magogi na kuzichoma kwa muda wa miaka 7. Ezekiel 39 mstari wa 9. Watu hawataendelea tena kutafuta kuni ndani ya pori, kwani watazitumia sasa kama kuni. Hizo arme nucleaire watazitumikisha sasa kama source d'energie. Hizo maarme nucleaire batazibadilisha na kuzifanya kuwa macentrale nucleaire ziproduire umeme. Ndiyo maana ya kusema eti hizo silaha watazikusanya kama kuni. Maiti za Gogi na Magogi zitazikwa na Israel kwa muda wa miezi 7 katika bonde linaloitwa Hamon Gogi. Hamon Gogi ndimo maiti za Gogi na Magogi zitazikwa. Ezekieli 39 mstari wa 12 nasema, na nyumba ya Israeli watawazika miezi 7 wapate kusafisha nchi, ndio watu wote wa nchi watawazika, na itakuwa sifa kwao kwa siku nitakapotukuzwa, Bwana Mungu anasema. Tumesikia namna gani hizi nchi ambazo zinapingana na Marekani, yani Urusi na marafiki zake, watashambulia Israeli na kuishinda. Lakini baada ya kushinda Israeli, hiyo Urusi na hizo nchi zitaangamizwa humo humo na silaha zao zitageuzwa kuwa kuni.
Ina maana yake ni kwamba hii ni Gogu na Magogu ya duniani, lakini sio hiyo vita ya Gogu na Magogu ambayo inasemeka katika kitabu cha Ufunuo 20, kwa sababu ile Gogu na Magogu ya Ufunuo hayo itakuwa ni vita ya kambi ya shetani na watakatifu. Nini itafanyika baada ya kushindwa kwa Gogu na Magogu? Tunakushukuru kwa kututega sikio na Mungu akubariki. Kusema kwa video ya kufuata tutasema sasa nini itafanyika baada ya kuangamizwa kwa Gogu na Magogu. Mungu akubariki. Amen.